Kwa sababu ya kuwepo kwa matukio hayo na wingi huo, na matukio tumeambiwa kwa asilimia kubwa yanafanyika ndani ya familia, manake haya matukio yanapofanyika taarifa hizo haziripotiwi kwenye maeneo ya kutolea taarifa kama polisi, ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, taarifa hizo hazifiki. Sambamba na hilo, kama hazifiki, manake tuna taratibu zetu za kumalizana, na tunapomalizana ndipo matukio hayo yanaendelea kuongezeka na madhara yanazidi kuongezeka. Kwa sasa tumekuwa na matukio mengi sana mashuleni ya ulawiti. Watoto wa kiume kwa watoto wa kiume wanafanyana ulawiti. Nitoe rai, tuendelee kutoa taarifa kwenye mamlaka zinazohusika. Ustawi wa jamii ipo, maendeleo ya jamii ipo, vituo vya polisi vipo, hali kadhalika ofisi za serikali za vijiji na kata zipo. Tutoe taarifa ili tuweze kukemea.
Sisi kama World Vision Mdemu LP tumeweza kufanya jitihada mbalimbali katika kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Tumeweza kuunda mabaraza ya watoto katika shule 14 ndani ya tarafa ya Mdemu. Pia tumeweza kuunda kamati za utetezi wa watoto, kamati ya MTAKUWA, ambapo kila kata na kila kijiji kuna kamati hizo ambazo zinafuatilia kutokomeza ukatili dhidi ya watoto. Kuna mikakati mbalimbali tunaendelea kuifanya mpaka sasa hivi. Tuna masuala ya insha ambayo yanafanyika ndani ya tarafa na wilaya ya Bahi. Wito tunaotoa kwa serikali ni kukaa pamoja na sisi wadau tuweze kuweza kuwasaidia wananchi. Vitendo kweli ni vingi sana katika maeneo mbalimbali, lakini cha msingi zaidi ni kuhamasisha jamii kuweza kuachana na ukatili dhidi ya watoto, hasa kutoa mafunzo mbalimbali, kuweka kamati mbalimbali katika mitaa na vijiji na kuweza kutoa taarifa ile namba ambayo tumeambiwa pale na afisa ustawi na 116 ambayo ni bure, ili uweze kutokomeza.